Unafikiria pale sijakuona kuwa ulikuwa unaongea na mwanaume? Lakini nilitulia sehemu nikasema simjui bwana yako ana mafunzo gani, nisije nikaibika kwa sababu bunduki yangu nimeiacha nyumbani katika chaji.
Jamani kaka, ndo nini kushtuana jamani mabarabarani humu tunashtuana shtuana hivi, wengine tutadondoka na mapresha bure. Sasa mbona unanishtua shtua? Sasa mbona?
Saa mbona, kwa nini wewe unazungumza na wanaume barabarani hivi? Kama umepata mtu ambaye anakupenda kweli, unashindwa kunishirikisha nikakushauri kwamba umri wako bado?
Umri wangu bado? Mimi huyu umri wangu bado jamani. Kwa hiyo kaka, unataka mimi nisiwe na mtu au nini? Mimi sijakuelewa kusema ukweli. Maana mimi kusimama na mwanaume sio jambo, sio kwamba ni jambo geni, na mimi najitafutia jamani.
Unachojitafutia kitu gani mdogo wangu? Jamani, jamani, lazima kaka yako nikuruhusu. Mbona bado mdogo? Nahitaji uingie katika mahusiano ukiwa tayari umeshakuwa mkubwa.
Mimi si mkubwa jamani. Yaani umri wote bado mimi mdogo jamani. Mimi mkubwa kaka jamani.
Ukubwa wako wa nini umri huo? Hujafika hata miaka 30. Unataka kuolewa ili utusumbue?
Kwa hiyo kaka unataka mimi niwe na miaka 30 ndo niwe na mtu?
Ikibidi hata 40. Naita marafiki zangu na kuja kuzungumza nao kwamba jamani, binti yangu naozesha, amefika umri wa kuolewa.
Ni kakaangu bana, mimi sio binti yako.
Ni binti yangu, kwani pale ukiolewa mimi sinasimama mbadala wa baba yetu?
Si ni mbadala sasa, si lakini sio kweli.
Sawa, ndio hivyo, sitaki sasa uwe na wanaume.
Hata jamani mimi kaka jamani nishakuwa mtu mzima na mimi nasikia gedhenya kuu. Vitu vingine.
Bebe nango, bebe nango, we bebe.
Bebe nango ki.
Nyanoki.
Ushajua Kisukuma tayari.
Sasa wewe si mdogo wangu, unavyoongea na simu zako, mabwana zako wa Mwanza sinasikia. Kwani nishindwe kujua Kisukuma? Nasema hivi, sitaki kubishana nawe, nitakupiga mitama hapa hapa.
Unipiga mitama tena?
Kwa nini mimi natumia muda mrefu?
Jamani kakaangu. Tuongee kistaarabu lakini kaka na wewe kusema ukweli, ulikiniambia mimi mdogo natafuta mabwana. Wewe mbona wewe ulitaka kuoa kidogo dogo? Tena ulikuwa hujui. Kidogo tu, kidogo tu itokee mistake uoe mtoto wako. Sasa mbona mimi sijasema, sasa mbona?
Kwa sababu na mimi nilivyogundua kuwa ni mtoto wangu bado ni mdogo, ndo maana nikaachana na hizo harakati.
Lakini ulikuwa unatafuta dogo dogo.
Jamani, nasema hivi nyumbani bwana. Kwa nini unaongea kwa wingi jamani? Nyumbani.
Vibaka.
Haya, nikukute nyumbani. Nakutandika kweli nyumbani.
Ni naenda.
Nikukute nyumbani. Usinilete ujeuri wako wa Mwanza hapa. Takutandika hadi ushindwe kujua wewe ni jinsia gani. Ukiitwa Abdalla unaitikia, Mwajuma unaitikia. Jagul, you bastard. We ng'ombe hunijui. Malun, khayun, bure. Mbona siheshimiki siku hizi jamani? Serikali iko wapi? Kwa nini sitafuti bodyguard? Kokote tu mtakaponichukulia mimi nitakubali tu. Iwe bara iwe visiwani, baridi.
Oya. Takupa hizo mwanangu za leo za ndani.
Wacha.
Mwanangu.
Na najua kutakuwa na jambo muhimu sana.
Umeona? Wasi unamjua MKOJANI?
Simfahamu MKOJANI rafiki yangu. Si ndio jamaa unamuona kila siku hapa.
Huyo huyo.
Nini tena rafiki yangu mbona?
Huyo huyo. Unapotoa kitu lazima ujihadhari. Unakuta mtu huko nyuma afu na umesharundika.
Basi ukiona hivyo kuna jambo gumu hapo.
Hilo ni gumu.
Wacha.
Sikia. Ule jamaa, sijui katikati hapa anataka kuoa.
Nilisikia.
Ulizi nyapia nyapia.
Nilisikia MKOJANI anataka kuoa, sio kapata mwanamke, lakini baadaye nikaona kama vitu vimefutika hivi.
Hivyo ile inapigwa chini chini. Yaani yule mtoto aliyotaka kumuoa yule. Ule mtoto ni mwanae.
Mwanangu, acha uongo.
Oya. Hizo za ndani kabisa hizo.
MKOJANI yule mfahamu mimi?
Huyo huyo.
Ana mtoto yule?
Wa kitambo. Kitambo alikutana na mchanga na nini, yeka upetipeti na nini, kajaza kitu. Amejaza mimba hakufuatilia. Umeona naye katika kujitafuta tafuta nini, kutafuta na nini hizi aoe.
Sasa msubiri kwanza. Mambo ya zamani yale sio alitia mimba, sio ikaenda ikarudi, wewe umeyafahamu vipi?
Oho, huyu.
Wewe umeyajuaje hayo?
She. Una nywele nyingi hizo juu.
Tena zina rangi.
Hivyo unamweka na rangi umezipamba. Mimi sinapita na mdogo wake.
Sawa. Eva yule, najua yeye.
Yule ndo kanipa za jikoni, kanipa udambwi udambwi wote.
Kwa hiyo demu wako ndo alokuambia yani.
Hizo za ndani kazipakua kama zilivyo.
Ikawaje tena?
Unajua katika zile process za kwenda kujitambulisha na nini? Yaani kwenye issue imejitokeza kwenye kujitambulisha.
Yaani wameshapanga kila kitu na yule mtoto, amepanga kila kitu na mtoto kamuelewa mshikaji.
Bila kujua sasa hapo yani.
Hivyo yani kamuelewa kila kitu. Kwa hiyo jamaa anatoka tu pale anaenda kujitambulisha. Mara du picha linaanza yani jamaa face to face na ule mazao.
Mama yake yani ambaye alizaa naye si kwani alikuwa hajui kwamba ashaye kuzaa na yule mwanamke?
Hivyo yani. Ah, sasa hiyo si mishe ilizunguka kimya kimya. Yani amekutana na mtoto alikuwa mjui kwamba ni mwanae. Hiyo ishi kwenda kujitambulisha ndio anakuja kukutana na mamake yule mtoto. Oya, sio poa mwanangu. Wana nyinyi mnajifunza, mkiwapa mimba mnafuatilia michongo. Sio mnawapa mimba mnatelekeza nini?
Ngoja kwanza. Sasa kama amefikia hadi stage ya kwenda kutambulishana, sio kizamani kwamba unaweza kumpenda mtu ukaenda kwao moja kwa moja. Lakini najua sasa hizi hadi mnaamua kwenda nyumbani na maana kuna mambo yameendelea.
Sasa hapo
Sasa hapo laana imeingia pale.
atakuwa amepita naye.
Wewe unadhani anaweza kaenda hivyo hivyo? Wewe unaweza?
We, lakini hebu tuweke question mark.
Hapo hamna question mark. Hapo tayari mambo tayari, kila kitu kimeenda, ni laana. Hata Biblia imeandika alaniwe alalaye na mwanae, sijui alaniwe alalaye na binti yake. Ndio maana hata Mkojani mwenyewe ukimuona kidogo kama na laana fulani namtafuna.
Hiyo bwana usimtukane sana shemeji yangu. Sasa yule ni shemeji yangu, siwezi kujua bana, kwa sababu laana inaweza katembea hadi kwa wajomba bana.
Kwani yeye demu wako alipokuambia hajakwambia kwamba tayari?
Ah, hizo zana za ndani hizo huwezi kuniambia bana hizo bana. Sawa.
Inasikitisha sana.
Sema ndo hivyo mwanangu, lakini bora wameli escape sababu
Kwa baada ya lile vagi pale ikawaje? Ikawaje?
Oh, jamaa katoa macho tu haelewi. Si kujitetea sijui nani, sijui nani. Ah, hamna hiyo baba. Hamna kujitetea la nini?
Unamwangaliaje mwanao machoni?
Aibu. Aibu shehe.
Mazani, mambo ya mtandaoni ni hatari.
Acha.
Yaani kuna hichi kisikia ndio hichi. Kama Mkojani angekipata, angesinge kauka hapa.
Si ndio?
Lazima atataka umbea na nani. Alafu kwa nini? Hivi kwa nini Mkojani saizi haingii sana kijiweni hapa?
Hivi kumbe hujui?
Kuna nini? Kuna nini?
Nyumbani kwake bana pale kuna katoto bwana ni kazuri yako.
Wacha.
Hey.
Katoto vipi? Yaani katoto ka kike ni Eva au mdogo wake?
Katoto kakike, acha yule mdogo wake yule.
Ah.
Acha huyo. Kuna kingine kile sio ni kigeni, sio kimetokea wapi. Bwana ni kizuri. Kitoto fulani cheupe.
Mwanamke mgeni. Mara mwisho Mkojani nimeongea naye hapa hapa kijiweni. Hakuniambia kama kuna ndugu yake au kuna nani amefika pale mtu wa kike kwao.
Hawezi kusema sana yule. Kwa sababu gani? Na hata hivyo mpaka hata anashindwa kuja hapa labda. Anaona basi tutazoea naye sana, alafu tutaenda kwake.
Kwani huyo mwanamke ni nani? Yaani huyo binti au hicho kitoto cha kizuri si nini? Ni nani yake Mkojani?
Hata najua vizuri basi.
Ah.
Sema tu ni hivyo ni kuna namna nikiona pale hivi na ndio kunasababisha labda yeye ndo asije hapa kwa sababu sisi tukienda pale tutakimendea kile kitoto.
Hapa naanza kuunganisha doti. Unajua Mkojani aliniambia, alisema anataka kuoa. Asije akawa ameoa kimya kimya.
Basi inaweza ikawa basi.
Na alisema ni binti mdogo, yani binti mbichi mbichi hivi.
Wewe kumbe alikwambia hilo swala.
Aliniambia, lakini sikuwa namwamini. Unajua ni muda mrefu Mkojani amekaa bila kuoa. Sasa ghafla tu kukwambia nataka kuoa nafanya nini? Lakini hivyo unaponiambia ndo unanikumbusha kwamba kumbe huenda amevuta kimya kimya jombo.
Hawezi muamini. Basi itakuwa ndio hivyo. Na ndio maana basi amekata hata kuja kijiweni kwa sababu gani? Anahisi yule mtoto yule tutapita naye.
Baba ndoa tamu.
Oho.
Afu ule pale eji imeenda, na kama kweli ameona ameoa kijana, ameoa kabinti.
Sema wewe.
We.
Kuna kitu hujagundua. Ila
Hata mimi siwezi kuja kijiweni kijinga kijinga.
ukimwona yule mtoto ndo utaelewa vizuri. Ukimwona mtoto wa kike ndo utaelewa kwa nini aje.
Wewe mara mwisho kukutana Mkojani lini?
Na hiyo siku ndo siku alikuwa anakuja hapa sababu nilikuwa na sehemu nilikuwa naelekea.
Yeah.
Na hisi ndo labda ndo akuja kukuambia hizo taarifa. Maana nilikutana naye ndo alikuwa anakuja huku.
Ameniambia bana amekuja shamla shamla, oh tutapiga kidebe, tutapiga kigoma. Anakuambia kwamba kitachimbika, ataalika ngoma kibao. Yaani kwa maana pale kwao itakuwa ni ubwabwa ngoma, ubwabwa ngoma.
Sasa mbona hajasema kijiweni tukimsupport na yeye? Au ndio wivu tena mapenzi?
Inawezekana amevuta jombo, amefanya utaratibu wa mkeka nani labda ndoa ya mkeka, lakini jambo la sherehe na kila kitu kwa kabila lao. Ninavyomjua Mkojani, ni lazima kelele zipigwe. Kelele lazima zipigwe. Itabidi niende kutembea kidogo nikamuone nani shemeji. Huenda ni shemeji, japo sina uhakika, lakini huenda ni shemeji.
Utaishia nje.
Yaani kwa hilo, kwa sababu najua ndugu zake wote, hawezi akawa na nini? Hawezi akawa ni ndugu yake. Huenda ni mkewe.
Utaishia nje.
Na nitaenda.
Alafu jambo la kama bwana amechelewa kupita naye.
Ndio shida hiyo, si draft mmeweka wapi hapa? Tungepiga piga draft mambo matatu hapa.
Yule naye alikasusu naye ana shida zake yule naye.
Tungepoteza time. Kasusu ya nini jamaa wewe?
Wataka kuniambia siku zimeacha.
Huyu kaka mpaka sasa hivi hapa hajarudi. Hivi kuna kula kweli leo? Mpaka sasa hivi jua linaingia magharibi sio kusini. Kuna kula kweli hapa? Lakini Tete atakuwa amepika.
Ehe, bora uko huku nyuma nilikuwa nakutafuta huko kote sijakuona na maongezi na wewe ba mdogo.
Ugali umeiva?
Ugali mimi usigali ndani. Kwa nyinyi mnakaa msubiri mpaka mimi ndio nipike, mmeniajiri? Mmeniajiri? Ba mdogo nisikilize kwa makini. Tabia ya kunikuadia mijanaume yako, si marafiki zako unaniletea mpaka nyumbani, mwingine anakuja ananiletea taarifa, utanigombanisha na baba yangu. Unataka baba anifanye nini? Unataka baba anifanye nini na kuuliza? Tena nusu nusu juzi nibutuliwe. Kidogo baba anipige kwa sababu yako. Kwa nini unanikuadia? Wewe si baba wewe. Wewe si baba mdogo kabisa wewe. Kwa nini unamkuadia binti yako? Kwa nini maana ya kuitwa baba mdogo? Ni mdogo wake na baba yangu mzazi. Alafu unanikuadia wanaume mpaka nyumbani kwa baba yangu. Wewe una akili gani wewe?
Lakini Tete mwanangu, unajua vitu vingine unatakiwa uwe mstaarabu, sawa?
Ehe.
Unakuja kipole tunaongea kwa sababu mimi ni baba yako. Alafu kitu kingine, usimsikilize sana baba yako, atakupoteza. Atakupoteza.
Usimsikilize sana baba yako, atakupoteza. Wewe una akili, nimsikilize nani humu ndani kama sio baba yangu? Yeye ndo alonitambua kama mimi mwanae na yeye ndo amenileta humu ndani na ninaishi humu ndani kwa mgongo wake yeye. Wewe nikusikilize kama nani? Wewe mwenyewe unafugwa tu na babangu. Alafu nikae nakusikiliza mimi wewe? Nisimsikilize babangu, kwani nikamsikiliza nani? Ama ndo nikasikilize wao wapuuzi wako unaniletea hapa nyumbani. Tena nakwambia unikome na iwe mwanzo na mwisho. Yaani nitakuja kukuvunjia heshima baba mdogo.
Tete, Tete, Tete. Tete, unanivua nguo, unajua? Unanivua nguo, eh? Usione hapa nimekaa kimya na kusikiza vizuri, sawa? Ninapokutafutia watu ambao wenye akili zao na hekima zao za kipesa, eh? Mimi huwa kabisa nina wafadhali, najua kabisa mwanangu akiolewa pale, nitakuwa sikose pale kidogo, kachumbari, huku kidogo chipsi, huku kidogo nyama za kuchoma, za kuchemsha, za kunini, eh?
Hizo ndio umeona hekima. Hizo ndio umeona hekima. Yaani kabisa baba mdogo umekaa umejitumua kwenye kiti na kutafutia wanaume wenye fedha, na kuletea chips. Wewe una akili kweli wewe? Wewe una akili timamu baba mdogo? Ha? Ama unataka nikuvunjie heshima useme kwamba mtoto sasa hivi tangu ameletwa ndani amekuwa kiburi? Labda nilikuwa na kuheshimu kama baba yangu mdogo, lakini tunakoelekea baba mdogo tutakorofishana vibaya mno.
Kota kulipiga?
Ha?
Unataka kulipiga? Eh? Tete, Tete, Tete.
Ba mdogo, ba mdogo. Oho, ba mdogo nisikilize. Sawa? Kama unaona hao wanaume unanitafutia mimi ni wa maana, basi nakuomba pita nao wewe. Nenda kamalizane nao, ishi nao. Si watakununulia chips, si unataka miogo, si unachokitaka?
Aya.
Buku buku, asa hebu jaribu kuwa nao wewe tuone basi.
Kwa hiyo wewe unamaanisha mimi nikapigwe pedali mimi? Eh? Mimi nikapigwe pedali?
Unaponiletea na maanisha nini?
Eh?
Unaponiletea na maanisha nini?
Yaani sijawahi kuvunjiwa heshima hata siku hii. Manine wala sijawahi kuvunjiwa heshima hata siku hii. Tete unaleta mambo kimanini hapa. Mimi nikavue nguo. Mbele ya nani? Eh? Tete, mimi nataka kupata laana, napiga chini sasa hivi navua. Au uyo.
Hebu toa, hebu vua.
Navua Tete.
Haishiki, vua.
Eh?
Siogopi ya babangu mzazi, nitakuogopa ya kwako. Hebu vua nione laana yako.
Tete nakwambia na hapa ndani.
Na ikinishika hiyo laana mimi, na mimi ninakulaani tena wewe kwa mara ya pili. Tuone.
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 Tuone. Na utama.
Wewe unanitishia mimi maisha? Nakwambia hivi, humu ndani sitoki na utaama wewe, na iwe mwanzo na mwisho, na ukome.
Tete
Ba mdogo ukome.
Eh? Tete hapa utahama.
Puzi wewe. Mimi nakwambia nauza roho kwa ajili yako humu ndani sihami, utaama wewe ba mdogo.
Ehe. Na ukizianika nazitia pilipili.
Zako natia moto, sikuogopi vile vile.
Sawa.
Kama mbwai na iwe mbwai, nauza roho kwa ajili yako.
Tena nakwendea hadi mochwari we mtoto wewe. Mimi nakwendea mochwari na kuloga. Kiumbu mtoto gani anakuwa na kilimbumu. Mimi nikapigwa pedali na shikaji zangu kweli.
Binti yangu Tete, leo tunaongea kama baba na mwanaye. Toka umefika katika nyumba yenu, katika urithi wenu, hatukupata bahati ya kuzungumza hata mara moja. Kwa lazima nikupe masharti ya kueleweka. Hapa pana utaratibu wake. Kulikuwa kuna taratibu ya mke na mume, lakini sasa hivi tume ignore, tume exact, tumeifuta, tunaingia katika utaratibu wa mtu na baba yake mzazi. Hivyo basi, kutoka bila taarifa kama babako siruhusu. Ukitumwa dukani kuchelewa masaa mawili matatu siruhusu. Lazima uelewe baba yangu anataka kitu gani, baba yangu hataki kitu gani.
Hii kali ya mwaka.
Hii kubwa kuliko baba. Hata nikitaka kwenda dukani si ruhusa. Kama nakwenda kwa matumizi yangu binafsi.
Hamna matumizi binafsi ya babako hayajui.
Mimi mwanamke.
Mie mwanaume na nilishakwaga mwanamke. Nishakwaga mwanaume mvulana. Umeelewa hiyo? Kwa hiyo lazima nijue announcement zako. Kwa sababu humu ndani everything okay, vyakula, vibiriti, mikate na nini, vitu vyote vipo. Haya, kitu gani kitakachokupeleka dukani masaa mawili ambacho mie babako sikijui?
Baba, kula sawa, utaita wewe chakula, nitafanya kila kitu, nitakula, nitaoga, lakini kuna kipindi labda mimi niko mwezini mwanao, natakiwa nikatafute vitu vyangu vya kujistiri, eh? Kuna wakati natakiwa nikatafute lotion, nikatafute mafuta, nikatafute vitu gani vya kike zaidi ambavyo siwezi nikakuomba wewe ruhusa kwamba naenda dukani kununua kitu fulani. Baba, na wewe hata kunivunjia heshima.
Shangazi yako yupo. Hayo mambo yenu yote anayo. Hayo yote shangazi yako Eva atadili nayo. Na kingine ambacho sikipendi, sitaki nikukute unazungumza na baba yako mdogo Ambundo. Asiniletee uambundo wake hapa. Kuzungumza naye nitatoa masaa au la mwenyewe nikiwepo. Sio umekaa mtubei na nini unazungumza na Ambundo, hiyo haipo hapa. Kwa sababu nataka mwanangu nikulee katika maadili yaliyonyooka, hata ukipata mume aonekane ni mume mwenye thamani.
Umevuka mipaka baba, yule ni babangu mdogo. Kwa hiyo hata nikitaka kumsalimia, nikitaka kukaa naye, nikitaka nikamuulize jambo, nikitaka kumwomba, yule si mdogo wako, ni baba yako mdogo. Ina maana humwamini. Inaonekana kabisa kwamba familia yenu nyinyi wote mna mambo ya hovyo hovyo. Ndio maana humwamini mdogo wako.
Nipo katika kukuwekea maisha yako ya kesho.
Maisha.
Wewe unaijua kesho yako, uijui, usinibishie babako.
Sawa baba, lakini ndo hata ba mdogo.
Ba mdogo wa nini sasa mwanaye ongee naye?
Baba unanionea wivu mie.
Naweka utaratibu wa kukutoa katika maisha ya kuzurura mwanangu. Maisha ya udangaji udangaji hayana maana.
Naweka katika utaratibu wa kuzurura na kutoa mwanangu.
Lazima tuambiane.
Baba wewe sema ukweli, au sasa hivi bado unakaleka wivu wivu na mimi? Wewe si ukumbuke tu.
Au hivyo hivyo kwa nini mwanangu?
Una wivu na mimi baba, yale mambo yetu hujakubaliana nayo kwenye moyo kwamba tumeyaforget.
Nimeforget lakini wewe lazima mwanangu nihakikishe unakaa katika mustakabali ulionyoka.
We.
Haiwezekani mwanangu nikuache uende barabarani ukutane na watu wa hovyo hovyo.
Baba.
Lazima nikuwekee utaratibu ambao utakufanya mwanangu hata ukipata mume anaeleweka. Hakuna mzazi ambaye anapenda mwanae aharibikiwe.
Babangu, ngoja kwanza, uko tayari nipate mume? Kabisa nikampata mume nikaja naye hapa baba, huyu hapa ndo mume wangu, nataka nikae naye nikafunga naye. Utakubali babangu?
Kinyesi.
Sasa kwa nini ndugu yangu? Yaani wewe kila siku hunielewi, hunielewi, hunielewi mpaka lini ndugu yangu mimi na wewe tutakaa sasa tukaelewana vizuri? Ni lini?
Na wewe ndio unatakiwa ushangae kwamba kwa nini mimi kila siku mimi wewe nakuja kukulalamikia sielewi, sielewi, sielewi. Ndio unatakiwa ujue kwamba mwanangu unanilocha, unaniangusha.
Haya, leo kuna nini? Leo hii haya nimesonga ugali mbichi. Eh?
Hivi mwanangu unakumbuka mara mwisho aliniambia nini?
Mara mwisho?
Eh. Wananiambia, "Oh mwanangu, basi kama vipi? Kama dada yangu kazingua basi pale nyumbani kuna chombo kingine kiupe kimeongezeka, mtoto mkali sio na nini, mimi nitaenda kukutengenezea mazingira, ni fanya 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 hivi." Nikamwambia basi poa mwanangu, baridi. Fanya mchakato basi nihamishe kwenye hilo jimbo lingine. Imefika tena mimi nafika pale kwenu za mwanangu, nafika pale nakuta Miayusho. Sijampa sifa zangu mtoto, nimefika pale mwanangu mtoto mwenyewe hata kunishobokea nishobokei mzee wangu.
Sasa wewe daki daki vipuli wewe, eh? Utafikaje nyumbani kwetu wewe, alafu mimi sipo, eh?
Ambundo, sikiliza. Mimi baada ya kunichoresha ule mchongo, mimi nikasema ah, sababu mimi kwa kina Ambundo mimi napajua. Nikaja kama ile zuga kama nakuja kukuulizia wewe. Umeelewa vizuri? Lakini nimefika pale mtoto katoka kweli mtoto mweupe, alafu mtoto mkali. Kitu chenyewe. Umeelewa vizuri? Nimefika pale sasa nikajua mtoto labda atanishobokea, labda atakuwa ushamwelekeza mazingira fulani nini kwamba mimi ndo mnyama fulani, mwamba fulani hivi, msauzi fulani hivi. Kwamba ndo mimi mnyama nimefika pale. Sasa nafika pale mtu anashangaa mtu hata eleweki mwanangu. Na unategemea mimi nitafanya nini sasa mzee wangu?
Sasa wewe hapo umekosea. Wewe hapo wewe umekosea kwa sababu pale hautakiwi kwenda mpaka mimi niwepo. Usijue Mkojani mwenyewe mkorofi pale. Eh? Mkorofi. Kwa hiyo utakuwa nisubiri mimi hapa nilete majibu ambayo yamenyooka, alafu ndio uende sasa. Eh? Mimi mtoto sawa, nilimuelekeza lakini sasa nilikuwa bado sijamalizia maneno yangu vizuri. Kwa hiyo sikumwambia kwamba mtu mwenyewe ni nani.
Kwa hiyo wewe hakutakiwa kufika moja kwa moja.
Umeona sasa mzee wangu nakuja kufeli, mzee wangu nakuja hapo naleta mambo ya kiwaki rafiki yangu. Sasa wewe unaenda kumuelekeza mtu, unampa mtu maelekezo nusu nusu babu, unafanya vitu duple duple babu. Fanya vitu vieleweke kwa pamoja, mambo yaendelee. Sasa kumbe umeenda umemuelekeza tu wewe umemwelekeza siku moja, siku nyingine utakata na umuelekeze.
Sasa wewe hapo sinajua elimu mambo yako ya kule wapi ule wapi Afrika Kusini, kwa lazima tu nimpe vichombezo chombezo kidogo. Sinajua tena yani hapa dagaa kidogo huko kidogo mtu kachumbari hapa maji kidogo ya kunywa, kwa hiyo sinajua tena. Mtoto yule hauwezi ukamwingilia kwa mambo tu ya juu juu daki vipuli.
Ah, sikiliza sasa mwanangu, wewe unanifelisha. Kweli mimi siwezi kaangalia juu juu, lakini unaona unanifelisha. Mimi kila siku issue zako hazifanikiwi. Yaani kila siku issue zako wewe mwanangu hazifanikiwi mzee wangu. Unanifelisha bwana. Mimi nahangaika huko natafuta hela hapo nachukulia kispoti spoti tu kama mimi baridi kispoti spoti tunakuja na kupa hela zangu kispoti spoti zinaisha hivyo. Mambo hayaendi. Mchumba wa wachumba wenyewe siwapati mzee wangu. Kama ni vipi mwanangu bwana, mimi nachoka ujue.
Usichoke, usichoke. Sasa mimi labda mimi sikia sasa nikuhakikishie. Nikuhakikishie ndugu. Unajua mimi ni sawa sawa na Haruna Niyonzima wa kule Rwanda. Unaniamini? Nitafanya kila njia huyu tete umpate. Hey, yani leo hii mimi nikitoka hapa safari nyumbani, Naenda kumalizia kipande changu ambacho nilikiacha. Nikusifie vizuri alafu nimpe sasa direction kwamba mtu mwenyewe ni yule ambaye alikuja hapa ukamjibu jibu vibaya.
Sasa ulikuwa unafeli wapi sasa mzee wangu? Ulikuwa unafeli wapi? Wewe ulikuwa unafeli muda mrefu alafu sasa kitu kimoja. Unajua si wauni hatuchomagi muhindi kwa tochi ujue. Sasa unakuja kusababisha kuleta mambo kuchoma muhindi kwa tochi na kuaje mzee wangu? Wewe sikiliza sasa, wewe kamalize kila kitu, mimi sina kwambia.
Haya. Sasa kidogo nogesha basi, najua tena mchana.
Oya, msikie sasa huyu hii wewe vipi wewe? Ushataka tunataka hela.
Unataka Kunogesha.
hela. Sikiliza, mimi leo hela sikupi. Nakwambia kabisa. Unakumbuka nyuma nilikukataa pia kukupa hela. Yaani sasa hivi mimi nishakustukia. Yaani sasa hivi nishakustukia. Subiri sasa nisikilize, hela sikupi. Ila mimi nakuahidi mwanangu, mimi kila kitu kikaa sawa. Oya babu, mwenyewe utaenjoy mimi nakwambia.
Sasa wewe dakivipuli, mimi hapa bidi nikitoka hapo nipe hela, nikachukua hata chips pale na kuku kidogo nimpelekee yule mtoto, nimwambie bwana hizi yule jamaa yule mtukana vibaya ndio kaleta huu mzigo. Tumlainishe.
Sikiliza mwanangu, hapa yenyewe shega tu, full max nondo mdondo scout, sema wewe unanifelisha, nakwambiaje? Hela sikupi. Nikishafanikiwa mimi nitakupa hela yote unataka wewe, mimi nitakupa. Ah babu, nishakula sana hela zangu.
Na mimi sifanyi mpango kwa sababu wewe jeuri wa kutoa pesa.